Wow. Kwanza hapa I'm requesting for subscribers. Unajua ningekuwa na ile channel yangu ile ya Simeon FBI, ile ya kitambo ile ya Simeon FBI nilianza, ilikuwa na ina mbio sana in terms of subscription, but wale walikuwa na roho mbaya, wengine walikuwa jealous, wengine walikuwa na roho kama ya Tom. Haya, channel ikatolewa. Sini akachukua video ambayo nilikuwa na mix na zangu, manake mimi nafanyanga analysis. Wenye alizichukua channel yangu imesimama. Sasa ndio niliamua niendelee na hii ya kitambo nilifungua karibu 4 years ago. 4 years ago. Because ile ingine nilifungua kama within one month ilienda mbali, in a month ilikuwa na 3000 subscriber within a month. Sasa sikumbuka ingekuwa tu iko sawa. Sasa ningekuwa na subscribers ngapi? Mengi sana. Nilikuwa na subscribers mingi sana, hata nilikuwa na 6000 subscribers. I'm very sure. Hata 7. I'm very sure. Lakini hizo video zilienda zote, zilichukuliwa. Even though ilirudi, channel ilirudi, you can just continue subscribing to that YouTube channel, bado iko tu hapo. Simeon, yeah, a lot of YouTube hapo hapo kwa Afande Simeon, yeah, Afande Simeon TV. Ukienda hapo utaipata tu. Afande Simeon TV, ukienda tu hapo pata utaipata. I was also requesting we can continue subscribing this YouTube channel, tufikishe 2000. Okay, today nimechanganyikiwa. Nimechanganyikiwa. Unajua kila mtu, each and every person in this world, kuna venye ana trust something na kuna venye wengine wako na roho ya ku understand na roho ya kuamini na roho ya kukosa kuamini na roho, yani watu wako na roho tofauti tofauti. Ndio maana unapata hapo kwa YouTube channel wengine wana watch, they don't subscribe, wengine wana subscribe, they don't watch. So watu wa binadamu wanga wana roho tofauti tofauti. So I can't contradict that because maybe Mungu aliwaumba hivyo. Na najua one time one day Mungu ataingia tu kwa roho ya kila mtu to give me just a subscribe. Okay. The difference between Riaga and Senior Dave, this thing is crazy. Na it's confusing me. Kwanza, wakati Senior Dave alikuwa na shida pale, alikuwa na shida wa client, wa tenant, no, not wa tenant, wafuasi wake, akamwambia call Riaga, call Riaga, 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 wakati alikuwa na Fred pale, call Riaga, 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 Riaga. Call Riaga. Hadi Dave akasikia, aka call Riaga. Hiyo wakati mganga alikuwa, babu alikuwa pale ndani. So I fail to understand after calling Riaga. After calling Riaga, wakapigana simu hapo, ile wakati wa pikipiki wakapigana simu hapo. And before that ilikuwa kesho yake wakapigana simu hapo, watu wakaongea, yule babu akazimwa. Sasa kuna kitu babu alisema, sijui kama alikuwa, nyinyi pia nataka mniambie kwa makini, kwa sababu I'm very confused. Kuna kitu babu alisema, Nataka mniambie. Alisema ya kwamba that Riaga is one of them. Anadanganya. How? Hapo bado niko na question mark and I need you people to answer me. Alisema vizuri Riaga ni mmoja wao. How? I still don't know. Then Dave akapigia Riaga. Kongea, wakongea, wakongea, wakongea. Alafu Dave, wakati mimi nikifikiria hizi vitu na kuwa confused. Wakati huyu babu alikuwa anadanganya nini? Wakati huyu babu alisema wako pamoja na Riaga. What does that mean?
Alafu akasema Ndolo alikuja kwake kutafuta dawa ile kanisa ijae, kanisa ya Joshua ijae. You know, hata huyu babu simuoni vizuri, hata mimi simtrust na vitu anasema. I don't trust him. Because sincerely speaking, wakati alisema Dave ako na Riaga, anakuwa anamaanisha nini? Alikuwa anajaribu kwa mi kusema, mbona kusema mbele ya watu pale, mbele ya Riaga pale, ambie Riaga, Riaga, wewe ni mmoja wetu, wewe ni mmoja wetu. Alafu Tom, unasikia Tom anasema mfalme, anaita Riaga mfalme. Riaga anatika yes. I'm still confused. I'm still, kuna cases zingine mingi. I'm still confused. I'm still con Kesi namba ngapi hapa? Oh, tulishamaliza hiyo jana. So I'm confused. I'm very very confused. Ndio maana unapata wengine wanasema Riaga ni mchawi, wengine wanasema Riaga ni si mchawi. Alafu ya pili, mbona Riaga alikuwa anaongea, alikuwa anasema ile wakati Dave alikuja, bwana alikuwa anasema Dave akimuita atawajoin, akikosa kumuita sitawajoin. What does that mean? Hiyo kitu ina show vitu mingi sana. Alafu by the way nilijaribu kuuliza watu, niliuliza watu kila mahali, nikasema ai ya mwenye amekufa anaweza kurudi kwa spirit. Most of those people, even I asked even my dad, akasema yes, anaweza kuja hadi muone hivi, akasema yes, unaweza kuja. So should I not trust my father? My father akona 70 something years old. I can trust him, ananiambia ukweli. Maana mimi sijaiona, naonanga tu kwa na movie na Nigeria movies. Mtu anakuja simama, anaongea na wewe, anaongea na wewe, alafu anapotea. Nairobi ni Nigeria na Tanzania wanga ninaona hizo vitu mimi, manake huko ndio kuna madawa dawa za kali kali unapata. Sasa mwenye amekufa anarudi kama miujiza. So alafu oh, baba yake Riaga huyu akasema yeye ndiye alistopisha Riaga sena Mombasa. How? Juu alijua ati maisha ya bibi yake na mtoto wake atakuwa hatarini. Sasa unajua hii maneno inakuwa ngumu sana, mimi sielewi, but I cannot say that I don't trust Riaga. Kila mtu ako na kipaji yake venye anafanya kazi yake, so I cannot go against him that I can't trust that spirit. I cannot say that kwa kulingana na I've tried going through his channels, nimeona vitu mingi sana. Nimeona mambo mengi, nimeona mameujiza na some of their parts are confusing me and kuna zingine inaweka nielewe hii channel ya Riaga. So Riaga, mimi kitu najua kila mtu, hata mimi nafanya kazi yake, niko tuna njia zangu venye nafanya analysis. Dave ako na njia yake ya kufanya loyalty test yake, au hafanani. Hawa watu wako tofauti tofauti. So kila mtu ako na kipaji yake venye anafanya kazi yake. So Riaga alipewa hiyo kipaji ya kufanya kazi yake hivyo. Dave alipewa kipaji yake ya kutembea na mapasta, kufanya hizi makazi zake. But what I know, what remain, the power of God no one can compete with. Ya tatu, mbona Riaga anauanga tu shetani ya wanaume? That's big question. I want to know that. Mbona wewe unaua tu wale washetani wanaume but huyu hao wasichana wawili, why? Walikuja hadi kwako hadi ukamshika hata zile siku mlikuwa mnachimba pale male ule alizikwa. Ulikuwa unachimba pale. Kumbe Yule mtu kuna one of my fans aliniambia ita ile wakati ile jamaa alizikwa pale haikuwa Natasha, alikuwa sura na ya Natasha, basi sio yeye. Sasa my big question, Okurukuchu mliua, he was a man. Huyu mwanaume wa jana mliua, he was a man. And those two fucking ladies, you have not killed them. That's a big question. You need to answer that question. Here I'm talking to you. So mimi kitu nasema zaidi, kwa sababu Riaga hakuenda na Senior Dave tena, walifanya kazi wakamaliza bila Senior, bila Riaga. Dave akafanya kazi ikaenda sambamba na yeye na pasta na mambo ikaendelea vizuri. Sasa nilisikia mtu anasema, Riaga alikuwa anasema achilia watu, achilia watu, achilia watu, achilia, achilia, achilia. Mimi kitu najua Riaga alikuja kwa mission yake, si kwa mission ya Senior Dave. Alikuja kwa mission, alitumwa na babake. Sasa baba yake alimtuma wapi? Alimtuma kwa baba yake. Alikuwa anapigana na hawa shetani kutoka Nairobi hadi Mombasa huku. What did Riaga came to do in Nairobi, Mombasa? According to my view, the reason number one why Riaga came to Mombasa, he came to search Natasha. He came to search Natasha, na he came to search ile statue alipata kwa maji ile. So my worry, hawa wasichana wa devuli hawakufi wala baba hiki wako tu hapo, lakini Riaga akikutana na mwanaume namaliza yeye. That's a big question that Mr. Riaga must answer that. I still, kusema kweli mimi I believe in God, but kulingana pia mimi venye nilielezewa mambo nikasikiza nikasikia nikasema ah, ni kweli. But what did Riaga came to do in Mombasa? Na je, did Riaga is Riaga ndiye aliweka wawa Fred na Jeremy aliachiliwa? Certainly don't know. You need your answer. I need my answer. Put your answer in my comment there. Subscribe this YouTube channel, like and share. So Riaga should do this. Should do this. Wacha tu abaki kwa channel yake afanye kazi yake. Senior Dave, ukipata shida pigia pastor. But ile siku, okay, kuna kitu nilikuwa nasahau. Mbona Riaga akikuja kwa studio ya Senior Dave, wale watu hawana wasiwasi sana na yeye, lakini pastor akikuja anasema anachomea, ananichoma, why that? Pastor Joshua na pastor huyu jamaa mwingine, mbona hao wakikuja karibu na yule babu anaanza sema anachomeka, anafanya nini, na akikuja karibu na Riaga amenyamaza, tulegana mzima tu na maji, nyamaza, God is fire, nyamaza, nyamaza. So that's also we need to clarify, and you put your comment down there. Hapa sijatusi mtu na nimesema tu kama mind yangu, sijasema Riaga ni sijasema Riaga ni mbaya. Mimi nimesema kila mtu ako na njia ya kufanya kazi yake. Otherwise, let's meet to the next episode. Subscribe Simeon the PL. Simeon the Sky TV. Simeon the Sky TV live live. Hapa ni video ni live live. Ah, yeah.